Kuna hii picha ya Tanasha Donna inasambaa mtandaoni sasa hivi na ni toka Alhamisi kuamkia Ijumaa ya wiki hii, ambayo inamuonyesha kama lips zake akaenda kufanya surgery kidogo kuziongezea ziwe nene, na wengi wameponda kwamba zimekuwa na muonekano ambao hauvutii zaidi tofauti na alivyokuwa mwanzo akiwa na lips zake zile zenyewe ambazo hazijafanyiwa upasuaji ama kuongezwa. Sasa nimeangalia kwenye peji yake ya Instagram, Tanasha ana muda mrefu sana hajaposti toka Julai mwaka jana, mwaka 2023 mpaka leo hii hakuna posti yoyote mpya ambayo ameiweka kwenye peji yake ya Instagram. So sifahamu pengine hii aliiweka kwenye akaunti yake ya Snapchat, ingawa nimejaribu kutafuta sasa hivi labda masaa yamepita imeondoka, lakini hii ni picha ambayo inasambaa juu, ndo hiyo ambayo inamuonyesha ikiwa ameongeza lips kidogo zimekuwa nene na ni tofauti. Alafu hii hapa chini ndo muonekano wake wa zamani. Sasa asilimia kubwa kikweli watu wengi wana ona kama ni kweli kafanya hivi kakosea sana, kwa sababu ya muonekano wake wa zamani kwa upande wa lips ulikuwa ni mzuri sana kuliko hivi ambavyo anaonekana sasa hivi. Nitapitia comments chache hapa uone namna ambavyo watu wamereact kutoka katika posti ambazo nimekutana nazo kwenye page tofauti huko social media. Huyu mmoja ameandika, jamani, alitaka naye awe na mdomo kama Diamond to verify that she loves everything and Diamond's mouth. So anasema kwamba alitaka afanane na Diamond. Mwingine ameandika, jamani, mbona alikuwa na mdomo mzuri tu. Mwingine akaandika, kuna wanawake hawajipendi, mbona akajiharibu au kajiedit ili watu tuseme mdada alivyokuwa mzuri hivi anataka nini tena. Mwingine ameandika, mpuuzi, mdomo umekuwa kama sawa. Mwingine ameandika, yani huyu kwa usomi tu asingerekebisha chochote kile kwa usoni, yes. Mwingine kaandika, she was just perfect, why anafanya hivi jamani. Mwingine ameandika, huyu dada ni mzuri usoni sana ila huu mdomo sio da, Mungu kampa sura nzuri kaenda kuiharibu. Mwingine ameandika, maskini amekuwaje huyu kajiharibu jamani. Mwingine kaandika, ui amekuwa mbaya, bora angebaki alivyokuwa mwanzo. Mungu amekupa lips nzuri sana, kwa nini unaenda kuhangaika we dada? I say kuna watu wanabarikiwa ila hawajui kuzitumia baraka zao. Mwingine kaandika, wengine tunawaza tupunguze vipi lips za juu, wengine wanazisaka. Kazi basi. Mwingine ameandika, mdomo kama bata mzinga. Mwingine ameandika, kwa nini lakini Dr. Wabonyokwa. So nafikiri kwamba Dr. Wabonyokwa Bonyokwa ni sehemu ambayo iko hapa Dar es Salaam. Nafikiri dokta kutoka huko ndio kamfanyia hii kazi ya kumuongeza hizo lips. So sijui kama Tanasha mwenyewe atakuja kupost hivi karibuni picha zake kwenye page yake ya Instagram ambazo zitakuwa zinamuonyesha na huu muonekano mpya ambao unasambaa sasa hivi huko social media. Nafikiri tutaelewa zaidi, lakini so far hii ni picha ambayo watu wengi wameiponda kuona kwamba no, kwa nini umefanya hivi? Ni bora ungebaki kule ulikokuwa, kwa sababu mbona ulikuwa na sura nzuri, mdomo mzuri, vitu kama hivyo, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.